Iko mzuri, sio mbaya kabisa. Par rapport na hii décision balikamata ya kumuleta commandant observance wa 39 region Gasita kumrudisha hapa, vraiment inaleta mawazo mingi mubatu, sababu unajua kama Uvira na constitue leo ndio nani bouclier ya RDC. Ikiwa Uvira inatombe, c'est-à-dire RDC yote inatombe. Ili fua ennemi tu akikanyanga maji ya Tanganyika, c'est fini. Partout kwenye atapenda kwenda atafika, partout kwenye atapenda kwenda atafika. Na ndio maana sie wengine tulitoka kumafizi wapi kuja huku kudéfendre Uvira isitombe, parce que ndio seul bouclier na bakia kwa kudéfendre. Unajua wakati watu mingi waliishi Goma, Bukavu, wakati Goma ilianguka na Bukavu ikaanguka, bako na expérience par rapport na hapa ba officier militaire benye balikuwa kule.
Pamoja na hayo, mpambanaji huyo wa kihistoria ameongeza kuwa jemedari huyo Gasita Olivier anakuwa na doa mbaya kuelekea wazalendo katika mji wa Kindu jimboni Maniema, eneo ametoka, kama alivyorejea mara tena Kamanda Amuri William Yakutumba.
Cela montre que banamutuma parce que Uvira inayo itombe. Itombe. Na kama Uvira yatombe, c'est fini. Alors nadhani ishafanya miezi 6 kama sidanganyike, watu wanafunga hii boma hapa hii adui ya sipiti na kweli babiana wazalendo FARDC ishi force burundaise aussi. Alors batu wako wanafanya kazi kubwa, kazi kubwa sana ya kubloquer ennemi asipate njia ya kupita.
Tout à fait.
Alors anakuwa kushangaa tu kuona kwamba ennemi mtu anakuja tu asema nao wananituma huko, wanasema neno baba, anasema neno ya pili Kindu, Kindu yeye Gasita ndio mwenyewe anaacha anaharibu Kindu. Donc aliacha anaua bazalendo Kindu, anaua batu Kindu, vraiment Kindu ilikuwa mu insécurité hii masiku yote ilipita. Alors mtu mwenye ana insécuriser Kindu, donc bamkamata ana no ana insécuriser Kindu, alors ataenda insécuriser Uvira mzuri, parce que ilionekana kama aliua bazalendo kule Kindu. Ndipo sasa kule vraiment anaonekana iko champion, akuje sasa auwe bazalendo, parce que bazalendo nao wanafanya kazi, wanacontribuer kwa kufunga ennemi asipite hapa, au wanaweza contribuer kwa pour que baendelee na vita kule mbele. Kwa hiyo ilifaa kuja déstabiliser bazalendo vile ana déstabiliser bazalendo Kindu, akuja déstabiliser nayo hapa. Ni ile ndio maana wanamtuma. Voilà pourquoi ile maarguments yote inatuma batu bakatale, bazalendo bakatale, banasema no. Kama ni kukufa umwe bauawe tu, parce que déjà kumwacha batauawa, parce que anakuwa na mission kubaua bila aliua wenzako kule Kindu.
Ni wazi kwamba ninyi ni wa réserviste wa FARDC. Je, wakati commandement imekwisha kuamua, Kinshasa imeamua hivyo, kuna sababu ninyi kama vile wa réserviste kujiopposer kwa hiyo ordre ya Kinshasa kwa état major général?
Problème kama kuko kitu cha mzuri hatutajiimposer ile ordre ya Kinshasa kama kitu cha mzuri. Sasa kama wewe mtu anakuja anakuambia sema no no no, tuachie sasa AFC M23 Uvira na wewe mtoke muendelee kule mbele, sababu ni ordre ya Kinshasa, donc tukubali tu. Selon wewe journaliste. Eh oui, selon wewe ni vile. Donc ni ordre tu. Unajua kama kuna kwa ordre mal donné.
Aidha, upande wake Notable Andre Biadunia Mashaka amekuwa na maoni gani juu ya mvutano huu uliopo kwa sasa?
Situation kama gisi mnaijua, situation ambayo iko un peu complexe. Mimi comme notable, comme mtu wa Uvira, mtu wa Fizi, mtu wa Sud Kivu, yenye niko ninaona niko tofauti na vingine. Hii situation niko na détailler à trois niveaux. Le premier niveau, soit kunakuwa complicité kubwa ambayo inakuwa pale Kinshasa ambayo inaweza kutuangusha d'un moment à l'autre, soit wameona résistance ya Uvira na Fizi ina bloquer mission ambayo walikuwa nayo, ndo wanapitia sasa. Kwa hiyo kumnomea ule pour que akuye kudéfier population ya Uvira na Fizi na Sud Kivu juu ya nini? Un, présence yake hapa itatumana benyewe walikuwa na renforcer wazalendo hata na karisasi kidogo kidogo, ingawaja hawapatiagi ya kutosha, hawataifanya tena kwa sababu yeye ndo chargé na opération, yeye ndo chargé na renseignement. Ya pili ni labda wameona parce que après maaffrontement ambazo zimepitika mu territoire ya Mwenga, wazalendo wa FARDC wamepiga Wamepiga Twirwaneho na M23, wanaona kwamba ni échec kubwa na haiwezi wezekana. Alors wamekuja kusema tumtie mtu mwatatusaidia kwenda kuprotéger ile communauté ambayo imevamia nchi kama gisi mnaijua. Na ya mwisho ni labda ni kutafuta kutuonesha kwamba ye président anapenda watu yote, anaweza penda kila mtu atumike dans ce sens, alors que si tunajua kwamba bwana Gasita ndio alikuwa parmi watu ambao waliangusha province ya Sud Kivu. Bukavu notamment ilianguka na alikuwa commandant chargé na opération na renseignement. Donc ombi kwetu sisi ni kuuliza président wa république kwa nini anaweza kumomaya hivi watu wanarésister, wanasema nchi haiwezi kuanguka. Uvira na Fizi njo territoire zenye ziko dernier verrou. Kama leo adui anaanguka hapa anakamata Uvira na Fizi, ça veut dire que Tanganyika inaanguka, alors que Tanganyika hakutakuwa résistance, hakutapatikana wazalendo kama walio Uvira na Fizi pour que ba résister contre agression.
Upande mwingine, kamanda wa CNPSC Amuri William Yakutumba amesusia huenda rahisi kuto kufahamu chochote juu ya kutuma kwa kamanda huyo mpya wa jeshi la taifa.
Mie sero sisi tunaona va meme rais ajue hii na zame ajue hii parce que mzalendo wa kwanza hivi sisi tu unasema ni Son Excellence Antoine Tshisekedi ndio mzalendo wa kwanza. Anaprouve watu kama yeye ndio mzalendo wa kwanza kwa kureconnaître kwanza kazi ambayo tuko tunaendelea kuifanya. Je pense que haiko teni informé na hii situation ya yeye ya huyu bwana kukuya huku. Alors ile yote tuko naona kwamba ni vitu vimoja pamoja watu huku chini chini ndio wako nafanya ile vitu. Sasa trahison, hatutakubali trahison, mzalendo hawezi kubali trahison. Ha? Hawezi kubali trahison. Unaona sie pamoja parce que Kabila Joseph alitrahir nchi. Tunajua ni huko mtu wa yulu sana, yeye ndio alikuwa anagérer nchi. Lakini parce que amefanya trahison, watu mingi walimkataa. Donc ce n'est pas dire que parce que anakuya hapa tu tukubali tu sababu ni vile hapana. Najua rais ajue ile, na kama rais ajue ile, vraiment tunaanza lomba kwa rais iangalie namna ya kufuatilia maneno, italeta shida sana, italeta shida sana.
Lakini upande mwingine, Notable Andre Byadunia ametaja kulaumu urais wa nchi pamoja na uongozi wa kijeshi.
Alors kwetu si na ni indignation contre président wa république, ni indignation contre l'état major général kwa kuona kwamba wanakanyaga maefforts ya watoto ambao wameifanya wazalendo kukataa agression ya Congo. Hii déjà inatupatia ingine leçon, na ningependelea watu wajifunze kitu kupitia hii, wajifunze kitu kupitia hii. Haiko yeye tu njo commandant, na pourquoi wanaweza funga wenzake? Yave ndio alikuwa titulaire wake, wamemfunga. Yeye ndio alikuwa chargé na opération. Huyu mwanaletwa leo, pourquoi yeye hawezi kumfunga? Pourquoi asifungwe yeye? Banamwachia nini? Pourquoi wasimkamate naye ende Kinshasa ende répondre kuma acte yenye alifanya? Pourquoi? Qu'est-ce qui empêche? Yeye iko spécial. Na est-ce que yeye ndo général umoya ya beaucoup nombre de généraux benye biko Kinshasa wanaweza kufanya hii kazi vizuri? Pourquoi yeye wanamtuma tu hapa au moment où wazalendo wanamkataa, population tena mkataa, mais wanasema haikuye tu. Tunakatalaka wengine mu 2 jours wanabatoa, mais yeye anakatala, hawezi toka parce que alikuwa nommé. Baite kwanza mwalimu nommé njoo amtoe hapa. Nani mwalimu nommé? C'est le président de la République. Donc Felix asicrache ku mémoire ya boto ba batu balikufa ku Est juu ya kunommer mtu umoya. Na mimi nakumbusha tu Bakongomani, masikio yenu isikie mbali na macho yenu ione mbali. Kuna kitu kinatayarishwa, tuwe macho sana.
Mwishowe.